Kwenye akiba ya fedha ya kigeni nayo pia mara nyingi kumekuwa na mkanganyiko kwenye hili. Hakuna mkanganyiko. Sisi akiba yetu ya fedha ya kigeni bado ni nzuri. Jana ilikuwa karibu dola bilioni 4 ambayo ina uwezo wa kuagiza bidhaa zaidi ya miezi 4, na kisheria na kitahadhari sisi tuna kiwango cha miezi 4 kama tahadhari. Kwa hiyo kwenye upande ule tuko vizuri, na tuko vizuri pamoja na kuwa misaada imepungua ambayo tulikuwa tunaitegemea, na mikopo kutoka nje nayo pia imepungua. Hii kupungua mikopo toka nje sio kusema tuliomba hatupati, hapana. Mikopo imekuwa gharama sana sasa hivi ya kibiashara kutokana na matukio ya ulimwengu. Wenzetu waliokwenda tu kukopa nje bila kujali gharama mpya zilizopo ulimwenguni wana matatizo sana sasa hivi katika kulipa. Kwa hiyo tulifanya maamuzi ya makusudi ya kuwa tutasubiri au mikopo ya biashara gharama iende chini, au tutaenda zaidi kwenye mikopo ambayo ya gharama nafuu. Na ni mingi siku hizi mikopo inayozungumziwa ni hiyo ya gharama nafuu. Kwa hiyo kwa upande ule napo nadhani tumekaa vizuri.